Mtaalamu wa masuala ya fedha katika Daktari Faith Mwende ana lengo la kuwa mwanamke wa kwanza Mkenya kukwea hadi kilele cha mlima Everest mrefu zaidi duniani nchini Nepal wenye urefu wa mita 8849. James Kagambi alikuwa Mkenya wa kwanza kufika kilele cha mlima huo mwaka jana, lakini kwa Mwende hakuna kilele sana kisichofikika, ndio maana analenga kufika hadi huko kileleni mwezi ujao. Toto Aregi ana taarifa hiyo katika makala yetu ya kila wiki Alhamisi, Jungu Kuu la Spoti.
Kukwea Mlima Kenya ni kazi, kibarua kizito kwa watu wengi, lakini kwa Faith Mwende ni sawa na kupiga kopo la maji baridi. Ndiyo maana amefika kileleni mwa mlima huo wa pili kwa urefu wa Afrika mara 9. Ni safari aliyoianza katika umri wa miaka 12.
Mountaineering is something that started all along when I was growing up, because I come from a very hilly place called Kilungu in Makueni, and it's very hilly and very scenic. So going up and down the mountains was like a way of life.
Mwende amekwea mlima mrefu zaidi Afrika wa Kilimanjaro na ule wa Meru, yote nchini Tanzania, Mlima Kenya, Aberdares na Hell's Gate nchini Kenya, pamoja na Rwenzori mpaka wa Uganda na Demokrasia ya Kongo. Je, anatiwa motisha na nani?
I have a brother who is also a mountaineer, and actually we train a lot with him. And his name is Steve Macau. He's also a serious mountaineer.
Kwa njia ya kujiandaa kukwea mlima Everest, Mwende amekuwa akifanya mazoezi katika Mlima Kenya. Mwende hutembea kwenye marundo ya barafu kileleni mwa Mlima Kenya akiwa amebeba mgongoni mkoba wenye uzito wa kilogramu 10.
For you to do a high altitude mountain, you start with the low, low altitude so that your body acclimatizes. And then also, you also need to rest before you do your mountain.
Lakini je, ajenda yake katika fani hii ya kukwea milima ni ipi?
It's fueled by my passion, and also the fact that I said mountaineering for me is like a way of connecting with nature, connecting with God, and also just that's like creating awareness on mental health. And also just as I go up the mountain, you see how the climate has changed. So a call for climate action, maybe through afforestation, planting trees, because if we don't take care of our environment, that will also trickle down to even the environment also affects our mental health.
Mwende ambaye pia ni mwogeleaji na mchezaji gofu ana ushauri kwa wanadada wengine aghalabu manufaa ya kiafya katika kukwea milima.
It's because mountaineering has benefits on fitness and also even on mental health, because when you get out of there, the nature has a way of being a therapeutic.
Mwende aidha anasema Wizara ya Michezo inafaa kutambua ukweaji milima kama mchezo sawa na mingine. Lakini je, Mwende hugharamia vipi safari zake za kwenda kukwea milima?
It's a very costly affair, and that's also a call for support in financial or in kind.
Fani hii ya kukwea milima ni nguzo kubwa katika maisha ya Mwende kwa sababu imemfikisha kwenye vilele vingi. Lakini usilolijua ni kwamba Mwende amefika katika kilele cha usomi pia na kuvikwa shahada ya uzamili katika masuala ya fedha. Ili kufika kilele cha mlima wowote, mtu anahitaji subra, uthabiti, uvumilivu na ustahimilivu. Utafiti pia ni muhimu kabla ya kupanda mlima wowote ili kuyafahamu na kuyaelewa mazingira unakoelekea.
If you rush, you might crash. Yeah, so you might rush up in the mountain and then you crash or you get altitude sickness. So you just go slowly, being careful and just taking precautions. You make sure you before you leave, you pack all the gears.
Toto Arege, NTV Michezo.